Haleluya. Pigo la kwanza, maji yaligeuzwa damu, mito yote ikawa damu. Biblia inasema Farao naye akaita wachawi, akaigiza, akagoma kuwaondoa wana wa Israeli, aliendelea kuwaweka katika utumwa. Biblia inasema likafuata pigo la pili, vyura wakatapakaa mpaka kwenye palace ya mfalme, lakini Farao aligoma kuwaruhusu wana wa Israeli. Pigo la tatu likafuata, chawa kila mahali, wakaingia chawa kwenye vitanda, kwenye miguu, kwenye viatu, kila mahali chawa alitanda, lakini Farao aligoma kuwatoa wana wa Israeli. Biblia inasema pigo la nne, wakawepo inzi, inzi kila mahali. Inzi walitapakaa katika nyumba ya Farao na mpaka nyumba ya mtumwa mdogo aliye chini, lakini Farao akagoma kuwatoa wana wa Israeli. Likafuata pigo la tano, wanyama wote wa kufugwa wa wana wa Misri waliuawa, wote wakafa. Hali ikawa mbaya, uvundo na harufu mbaya ikaendelea, lakini Farao akagoma kuwaruhusu wana wa Israeli waende. Japokuwa ni mapigo ambayo yalileta matokeo, lakini kwa maneno mengine bado Farao alikuwa na ubavu wa kuweza kuyastahimili yale mapigo, na ndio maana hakuweza kuwaruhusu. Haleluya. Nilitafakari sana hapo, nilitafakari sana, nikajaribu kuangalia vile lile pigo la tano ambalo liliua wanyama wote wa kufuga, ng'ombe, mbuzi, bata, kuku, ndege, wote waliofugwa walikufa. Lakini Farao aligoma, hakuwaruhusu wana wa Israeli waende. Likaja pigo la sita, wana wa Misri wakaota majipu, majipu mwili mzima, hali mbaya, mengine yanapasuka, mengine yanaota, mengine yanaviva, mengine yanaifi, maumivu makali, hali mbaya, mpaka na Farao mwenyewe naye akaota majipu. Lakini Farao hakuruhusu wana wa Israeli watoke, alistahimili hilo. Pigo la saba likafika, Biblia inasema mvua ya mawe ikashuka, ikabomoa vitu, ikapiga watu, wengine wakafa. Lakini Farao hakuruhusu wana wa Israeli waweze kutoka. Pigo la nane ilikuwa ni nzige. Nzige wakatapakaa nchi nzima, wakaanza kula kila kitu. Biblia inasema wakafunika hata na jua, hali ikawa ni giza. Kila mmea waliutafuna mpaka ukaisha wote. Lakini Farao akaistahimili, hakuweza kuwaruhusu wana wa Israeli watoke. Pigo la tisa, giza likashuka.
Juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu litakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu ya kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Luka pale chini kidogo mstari wa 29. Chini pale kidogo mstari wa 29. Biblia inasema maneno haya: hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asipokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, yule adui yako atakuomba umuombee, yule adui yako atakuomba umuombee, umsaidie. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Watajua kwamba wewe ni nani. Haleluya! Hebu mgeukie jirani yako mwambie, kamata hili, usivunjike moyo, au ushindi uko mbele yako. Naongea na mtu asubuhi na mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wana wa Israeli wakafunuliwa hii siri na Mungu ya kwamba sasa Farao nimemwendea kwenye mikakati yote, lakini amegoma kuwaachilia muondoke, amegoma. Sasa ninalo pigo langu la mwisho. Lakini ile pigo la mwisho haliwezi likaruhusiwa mpaka kwa kanuni iliyokaa iliyojificha mahali. Mkiitekeleza hiyo kanuni, ninakwenda kuachilia pigo hili. Haliwezi kushuka hivi hivi, maana lina nguvu ya tofauti ambalo Farao hana uwezo wa kustahimili. Nataka nikwambie mtu, Farao anamwakilisha shetani, anamwakilisha shetani katika maisha yetu. Lazima tuelewe kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kama mtanisikiliza na kunitii, ninakwenda kuwafungua, mnakwenda kuwa huru. Kanuni yangu kila mmoja atoe, atoe, atoe. Geukie jirani yako, toa. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kila mmoja atafute mwana kondoo, tena sio kondoo mbabaishaji mwenye ulemavu, hapana, asiyo amezeeka akawa ni mkukuu, hapana. Nataka kondoo asiyezidi mwaka mmoja. Haleluya, ambaye yuko vizuri, manyoya yake yamesimama na yako meupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mnitolee kila nyumba kondoo mmoja. Ile nyumba ambayo kondoo watu ni mwingi au mkubwa sana, watu ni wachache, tafute jirani yake waunganishe pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtakapochinja huyo mwana kondoo, naomba hiyo damu muimwage katika miimo, alafu muone nini nitafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi adui amekukamata kiasi gani, naomba uelewe kanuni ya kujitoa kwenye mikono ya adui. Lazima ujifunze kutoa na kumtolea Mungu wako. Jiulize swali, kwa nini Mungu akaagiza watolewe kondoo? Kwa nini kondoo atolewe? Ukienda kwenye kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sikiliza, sadaka iliyopita sadaka zote ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kondoo hapa anamwakilisha Yesu aliyemwaga damu yake msalabani ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Hakuna sadaka yenye nguvu kama Na wala sio wewe mwenyewe. Mpe nafasi. Tukisema lete toa, watu wanabisha kwa sababu wanamwangalia Askofu Mike. Mimi utoe usitoe, mimi sina shida Bwana. Mimi ni Mungu ameniita, na huyo ndiye anayemwangalia na ndiye anayenihudumia. Utakataa kutoa wewe kwa ajili yangu, atatoa aliyekuwa Marekani, kwa sababu Mungu lazima akamate. Sikiliza, hakuna mtu yoyote aliyetaka kuwepo duniani hapa. Kama yupo mtu ambaye alitaka kuwepo duniani hapa, nione mkono wake. Hakuna mtu yeyote aliyemwambia Mungu nataka niende duniani. Hakuna. Kila mtu kajistukia tu amepata ufahamu yupo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka nani kakuweka duniani? Mama kashika mimba ujauzito miezi 9 akajifungua nikapatikana. Nani kakuumba? Nani kakuumba? Mamako mzazi? Mungu. Sasa nataka uelewe vizuri. Kama Mungu ndio kakuweka hapa duniani, Mungu anawajibika na maisha yako. Mungu anawajibika ule nini? Mungu anawajibika uvae nini? Mungu anawajibika ulale wapi? Mungu anawajibika uishi maisha mazuri. Anawajibika. Si yeye ndio kakuweka duniani bwana. Au baba yako ndiye alikuweka duniani? Si kweli. Mungu ndio kakuweka duniani. Kwa hiyo Mungu anawajibika na maisha yako. Sasa kwa nini watu mambo hayakai vizuri? Kwa nini mambo hayaendi? Sasa ndio hapo tujiulize swali. Haleluya. Kwa nini Mungu afanyi kwenye maisha yako? Kanuni ni moja tu. Watu hawataki kutii maagizo ya Mungu. Basi. Kwisha. Hutaki kutii maagizo ya Mungu na Mungu naye afanye kwenye maisha yako. Mara nyingi natoa mfano wa familia, mama, baba na watoto. Naambia mara nyingi wazazi wanapokuwa na mtoto wao, wanapomtuma, mama anamtuma, nenda dukani kanunue unga. Mtoto, baba mimi nimechoka, mimi siendi. We, fagia. Si umwambie nani kwa mimi nimechoka. Haleluya. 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 Kanunua unga. Mama mimi sitaki bwana. Jibu la mama litakalotoka la mwisho atamwambia mtoto wake, sasa kwa sababu hutaki na kutuma hutaki, jioni leo huli chakula leo, huli chakula leo. Yaani mama mzazi anataka kumuonyesha mtoto kwamba mimi ndio nasimamia maisha yako. Yaani uwezo wako na uwepo wako na ujanja wako wote haunatokana na mimi. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba unatakiwa kunitii mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wetu hivyo hivyo, unapokataa kumtii Mungu, Mungu hafanyi mambo kwenye maisha yako. Hafanyi. Mungu ametoa kanuni ya kutoa, lazima utoe. Unapogoma kutoa, utashindwa kupokea baraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Acha kumwangalia Askofu Michael kwa sababu Askofu Michael atakula sadaka. Achana na mimi, wewe angalia kanuni ya Mungu katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukishatoa, acha kufuatilia fuatilia mambo Bwana, hayakuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka uangalie nguvu ya kwanza. Nguvu ya kwanza iliyoko kwenye kutoa ni kwamba sadaka umgusa Mungu akutoe kifungoni, akutoe kifungoni, akutoe kwenye utumwa. Wako watu wengi hapa wanavingirishwa vingirishwa kwa kila siku. Wengine Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni au niseme nguvu ya pili ya kutoa. Nguvu ya pili ya kutoa. Nguvu ya pili ya kutoa ni kumiliki. Nguvu ya pili ya kutoa ni kumiliki. Kwamba utoaji unakuwezesha wewe kumiliki. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ile ya 15 mstari wa 6 mpaka mstari wa 18. Mwanzo sura ile ya 15. Mwanzo sura ile ya 15 mstari wa 6 mpaka 18. Mstari wa 6, Biblia inasema maneno haya. Mstari wa 6, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Mstari wa 9, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Mstari wa 10, akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hawakupasua. Hata tai walipotua juu ya mzoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi, na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, mstari wa 8 anauliza swali. Abraham anauliza swali. Akasema, "Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi hii nchi? Nitapataje kujua? Nitakuwaje na uhakika kwamba ninamiliki au nitamiliki mahali hapa?" Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia, ule mstari wa 9, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa Saidia, nimepata mafunuo na kusaidia. Ukinichukia mimi haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana unaniangalia hapa alafu unakemea kimoyomoyo. Kwa jina la Yesu. Ile hela ile ya watoto ya ada. Ile mimi sijagusa hela yangu ya ada. Mimi naongea neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanafikiri wanapotoa ndio wanazidi kuishiwa na kuwa masikini, lakini lazima tuelewe anayekupa sio wewe na juhudi zako, anayekupa ni Mungu. Mungu akisema ndio, haleluya, hakuna kusema hapana. Na Mungu akisema ndio, akisema hapana, hakuna kusema ndio. Mimi nimeshaona watu wengi wana mipango mizito, mipango mizito, wanaita mchanganuo, wametengeneza vizuri, wakapiga na mihuri, wakapeleka mpaka kwa wakuu wa mikoa, wakasaini, hakuna kitu kilichotokea. Swala si michanganuo, swala si elimu, swala ni Jehova, Jehova, Jehova. Your connection to Jehovah. How far are you connected to the Lord? That is very important. Lazima uelewe kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jamaa kijana mmoja akaja akaniambia, Baba Askofu, afadhali uligawa zile suti. Maana sasa naona una suti zako za sasa hivi nzito. Toa. Kanuni ndio hiyo. Toa na Bwana anafanya nini? Anakwenda kukuongeza. Heri kutoa kuliko kupokea. Amebarikiwa yeye anayetoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui nisemeje, Mungu anisaidie. Lakini wewe kitu kimoja kinachokubana mahali ili Mungu asifanye nyongeza ni kwa sababu wewe hutaki kujiongeza. Hebu jiongeze leo kwa kupokea ufunuo huu, alafu uone vile Mungu atakavyokwenda kukuongeza. Biblia inasema maneno haya, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Unaelewa hiyo? Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kuna maisha ambayo wewe mtoto wa Mungu umeokoka, unampenda Yesu, ambayo unatakiwa uyaelewe. Wakati mwingine ni vizuri uonekane kituko kwa watu ili Mungu wako akuinue. Bila kuonekana kituko kwa wengine hakuna ushuhuda. Ruhusu mambo fulani yafanyike mbele ya mume wako, ruhusu mambo yafanyike mbele ya watoto wako, ruhusu mambo yafanyike mbele ya mjomba wako, mbele ya babu yako, ili siku Bwana atakaposimama, haleluya, wasalimu amri, waseme tumemuona Mungu wako aliye hai, tumemuona. Huyu amenielewa. Yaani huyu amenielewa. Mungu akubariki sana. Najua kuna kitu moyoni mwako ambapo nimekigusa na Bwana anakwenda kukifanya kabla ya mwezi wa 9. Na sasa sikwambii na wewe ulete hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.